Baka lako supalabate kulubagate.
Mjomba wangu, najua ni namna gani ambavyo unawaza kuhusu hiki kifo cha mama yako. Huu si wakati tena wa kukaa kujiwazia, kulia ama kuhuzunika kwa sababu ya kitu ambacho huwezi ukakirudisha tena. Mjomba, sasa hivi unatakiwa kutambua kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa maisha mapya, maisha ambayo hutomuona mama yako wala hutoisikia sauti yake, isipokuwa tu utaweza kuyakumbuka yale ambayo alikuwa akikukusia kipindi yupo hai. Mimi hapa mjomba wako Jagwa, ikiwa lihali bado naishi katika kijiji hiki, nataka nikuhakikishie kwamba nitakulinda, nitakutunza, nitahakikisha na kuwa Bennett na wewe kwa kila jambo. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikutahadharishe, sitotamani kukuona ukijihusisha na masuala ya wanaume wala uasherati wa aina yoyote katika kijiji hiki. Na kama kutakuwa na changamoto yoyote ambayo inakusibu wewe, usisite kuniambia mimi mjomba wako. Nitaivaa nafasi yangu ya ujomba kwa ajili ya kutimiliza yale ambayo mama yako alikuwa akihitaji wewe uweze kuyatimiza. Lakini nikupe warning, yani nakupa katazo ama tahadhari. Mwanaume yoyote yule atakaye kusogelea katika kijiji hiki, I say, kama sikumzika nitaleta kichwa chake kwa ajili ya kukihifadhi hapa ili iwe kumbukumbu kwa yoyote yule ambaye atakuwa na nia thabiti ya kutaka kukusogelea wewe. Sitaki wala sitamani ni kuone unajihusisha na mwanaume yoyote kimapenzi ama kiaina yoyote ile, na hata urafiki katika kijiji hiki. Mjomba, nasema hivyo kwa maana ya kwamba mimi mjomba wako, mjomba Jagwa, ninaweza kukununulia kitu chochote kile ambacho kinakuhusu wewe, kiwe kiwembe cha kunyolea, iwe chupi ya kuvaa, ama kukukatia vipande vipande vya kanga kwa ajili ya kujistiri pindi unapoingia kwenye siku zako. Mimi mjomba wako nitafanya.
Wewe koma, yaani ndio hiyo mwanzo na mwisho kukuona unatembea na bwanangu, iwe kisimani iwe kwenye kuni, nitakuja nivunje miguu yako hiyo.
Ehe, shoga yangu vipi? Mbona hea hea wapi hiyo?
Hapo napo niondoka huyo anayejiita mrembo wa kijiji.
Haya, vipi? Ndio kumpa pole au?
Pole? Nimpe pole ya nini? Kwa jinsi alivyonikwaza, anatoka na bwanangu mimi, nikampe pole. Pole ya nini? Nimeenda kumpa makavu yake tena mbele ya mjomba wake.
Kafa na mamake mzazi, ndio kumchamba kweli jamani?
Sasa nimsubiri hapo kitu gani? Kwani yeye ndo kwanza kufiwa? Kila mtu atakufa hapa duniani ndugu yangu. Ha! Nimeenda kumpa makavu yake, nimemchamba vizuri tu. Hapo usijifanye na huruma. Umesahau kanisha kukwambia kama nimemkuta na bwanako.
Umenikumbusha kitu. Hivi wewe kwenye hichi kijiji hichi ulikuta nani hasa?
Kwani vipi Aisha, mbona sikuelewi?
Wewe usielewi hapa vitu gani? Nimekuona mara kibao tu unatoka na bwana wangu. Unajikuta nani hasa wewe? Unajifanya mrembo sana wewe kwenye hichi kijiji. Unajikuta mzuri sana eti.
Aisha, mbona umekuja kishari? Kwani shida nini?
Ndio nimekuja kishari. Unajifanya hujui kitu?
Kwa hiyo kila atakayesimama na mwanaume wako anatoka naye?
Sasa wewe unakaa na bwana wangu unazungumza nini? Wewe wa kike, yeye wa kiume, mnaongea kitu gani cha maana? Kama sio umalaya na kutongozana. Eh? Bwana wako hakutoshi? Sikia nikwambie. Mimi ndo Aisha. Hichi kijiji hiki nakifahamu vizuri tu.
Kwa hiyo huo malaya yako naomba uishie hapo hapo. Sawa? Nitakufanya kitu kibaya, kila mtu atakushangaa.
Alafu Aisha, mimi nina mchumba wangu, sawa? Kwa hiyo naomba hayo maneno yako unayoongea yaishie hapa na sitaki kuyasikia tena, kwa sababu unaweza ukamfanya mchumba wangu pia asiendelee kunifuatilia.
Wewe naomba ukome na ukomae kutoka na bwana wangu, sawa? Na wewe sijui mchumba sijui kitu gani, mimi havinihusu. Nimekuja hapa ukome kutoka na bwana wangu, hiyo mwanzo na mwisho.
Naona unanipotezea muda, yaani nipishe zangu.
Hebu changamka uende, fanya uenda.
Kwanza pole kwa msiba mchumba wangu. Usihuzunike sana. Unajua kazi ya Mungu huwa inaga makosa. Mbele yake, nyuma yetu. Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo usihuzunike sana mpenzi wangu. Alafu pia unajua mimi nilimzoea sana mama yako. Nikija hapa mkwe mkwe. Hivi mjomba wako atanielewa kweli?
Hawezi kukubali kwa sababu mjomba amepanga mipango yake mwenyewe.
Na kwa nini sasa sielewi?
Kwa sababu anataka niishi kupitia misimamo yake.
Lazima iwe hivyo. Unajua mjomba wako ni kama mtu wa dini fulani hivi, kwa hiyo mambo ya kiuniuni huwa hataki kabisa. Ila mimi nilichokifanya, nimemtuma mtu nyumbani kwenu apeleke barua. Unajua mwana, mimi mambo ya kujificha ficha haya sio mimi sipendi. Mimi nataka kila mtu ajue kama mimi na yeye tunapendana.
Barua Kicheko?
Eh. Mimi sitaki tujibanebane mwana hivi kama unajificha, mimi sitaki bwana, mimi nakupenda mwana.
Hasa kwa nini hujanishirikisha kwenye hili?
Hapo ndio nilipokosea mwana. Ila ndo nimeamua sasa hivi nikushirikisha hapa mpenzi wangu.
Najua, lakini ungenishirikisha kabla hujapeleka.
Mwana. Mwana.
Mjomba, kuna mjinga tena mpuuzi mwenda wazimu amekuja hapa. Nimemstai kwa sababu amenikuta nimetoka kuvuta vitu vyangu nimetulia. Sijataka kabisa kupayuka naye. Lakini atakaporudi hapa kwa mara nyingine naondoka na miguu yako. Sasa mjomba, nataka uniambie na usinifiche chochote. Nahitaji kusikia kauli yako wewe kwenye hili. Huyu mjinga akaleta barua hii hapa. Sasa nataka uniambie, kabla ya kuniambia, hebu isome. Shika! Pumbavu shubamiti wewe. Hiyo ni barua ambayo inadai kwamba wewe si unataka kuchumbiwa, si unataka kufanyaje. Sasa nataka uisome kwa sauti alafu unipe majibu. Soma!
Kicheko Binyali.
Ehe, Kicheko Binyali, ehe, inasema
amekuja kunichumbia mimi Mwanaidi binti Jagwa.
Aya, wewe unataka kusemaje kwenye hili? Unakubali unakataa?
Ah, mjomba mimi.
Mjomba nini wewe nini? Sema, unakubali unakataa? Nataka unizilishie hapa kwamba unakubaliana na hiyo barua ama unakataa ili nijue nafanyaje. Mimi nimeshasema sitaki uolewe mwana kwenye hiki kijiji. Mimi mjomba wako nipo. Nishasema nitajitolea kwa kila kitu chochote. Ukitaka hata kwenda kuogeshwa nitakuogesha mimi, mjomba wako nipo. Mimi si kama mama yako. Haya, nini kinazuilika? Nitakuogesha mimi, kama mafuta nitakupaka mimi. Haya, unataka kwenda kwa mtu mwingine, unataka kufuata nini? Mimi ndio mjomba wako, mjomba Jagwa, nitafanya chochote. Hata ukitaka kunyoa nitakunyoa mimi. Haya, wewe unataka ukaolewe na wanaume wengine uende huko wakakutese. Mjomba wangu mimi, dada ni laani huko kabrini. Siwezi kukubali hiyo laana, nitakulinda. Na kama mama yako alikuwa anakudekeza, mimi nitahakikisha unanyooka, unapita njia iliyonyooka. Haya, unasemaje kwenye hili? Unakubali hiyo barua tuseme ndio au hapana?
Lakini mjomba.
Lakini nini? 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 Sema.
Mjomba, lakini barua si imefika? Basi sawa. Maana nilikutana na binti mwenyewe na tumeongea vitu vingi sana, ila anaonyesha kama ni mtu mwenye wasiwasi, anamhofia sana mjomba wake. Unajua mimi nilimzoea sana marehemu mama yake, tulikuwa tunazoea sana, ila kwa mjomba wake sikuwahi kuzoeana naye. Kwa hiyo anamhofia sana, maana anko wake anaonekana ni mtu kama wa dini dini fulani.
Barua imepokelewa. Japo nimetumia muda mwingi sana kumwelekeza ujumbe ambao upo katika ile barua, lakini hakuonekana ni mtu ambaye anahitaji kunijibu. Alikuwa amekaa kimya muda mwingi, lakini alivyoonekana amepokea na amepokea kwa nia njema. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kusubiri majibu. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa wasiwasi.
Basi sawa, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Ni kweli, ni kweli. Ondoa hofu. Mimi naomba nikuache.
Basi sawa anko, hamna shida.
Sawa, tutaonana.
Ah, sawa.
Ondoa wasiwasi.
Kaka mkubwa, nimekuita hapa, kuna kitu kidogo nataka unishauri. Maana unajua mimi nampenda sana mwana na tayari nishafanya process ya kupeleka barua kwao, lakini yule mjomba wake ni mkorofi sana sana sana, yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanyeje, na ndio maana nimekuita hapa. Unajua wewe ni mstaarabu sana, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwenye hili.
Mimi nashukuru kwa kunishirikisha kwenye jambo lako na nimefurahi sana kwa wewe kuwa miongoni mwa vijana ambao hapo kijijini mnaishi katika kufata mila na desturi. Jambo lako niliwahi kulisikia kwamba wewe umeenda kumchumbia yule binti mwana ama mrembo wa kijiji, na changamoto ambazo unazisemea za wewe kuto kukubaliwa na mjomba wake ndio unanithibitishia wewe. Sasa nikuulize tu, baada ya wewe kupeleka barua, nini kilitokea?
Unajua mimi yule binti nilizoeana sana na mama yake, marehemu mama yake, nilikuwa nimezoeana naye sana. Mjomba wake mimi sijazoeana naye. Na yule mjomba wake ni kama mtu wa dini dini, kwa hiyo kuna muda anakuwa mkorofi, anamgombeza gombeza, yani sielewi, yani hata mimi mwenyewe kiukweli kaka mkubwa nashindwa kuelewa.
Na dhamira ya kunishirikisha kwenye hili jambo ni ipi?
Mimi nilikuwa naomba ukajaribu kuzungumza naye ili tupate mwafaka niweze kumuoa binti yake. Mbona mimi nampenda sana na sitaki kumchezea.
Vizuri. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho tunataka tuishi nacho. Mara nyingi sisi wazazi na walezi tumekuwa tuna tabia za kasumba za kizamani sana. Kama mimi naishi na binti, ni ngumu sana kumwona binti akimchagua mpenzi wake alafu mimi nikamkubali. Na kama ninaishi na kijana wa kiume anapotaka kuoa, basi pia nitalazimika kujipenyeza ili niweze kumsaidia kumtafutia mwanamke ambaye mimi nitafurahishwa naye. Hii tunasema ni kasumba, sio kitu chema. Kwa hiyo bado tupo katika maisha ya kizamani sana. Hivyo sishangai taarifa za kwako wewe zinazohusiana na huyo mjomba wa yule binti mwana kuwa mkorofi dhidi yako wewe. Inawezekana ikawa misimamo yake tu au imani yake tu ama sijui dini iliyomtawala, sijui ni nini. Niseme tu hiyo nia njema ulionayo inaweza kukutengenezea mazingira rahisi kumpata yule binti. Hivyo basi mimi kwa nafasi yangu, kwa sababu umeniomba kushiriki katika kukusaidia umuoe yule binti, nitazungumza na mjomba wa yule binti, lakini pia nikipata nafasi zaidi nitazungumza na binti husika niweze kujua kwamba naye ana utayari wa kuolewa na wewe, isije ikawa unalazimisha tu, kwa sababu wakati mwingine sisi wanaume huwa tunatumia neno ndoa kama kigezo cha kumpatia binti. Sasa nikuulize, mnapendana?
Yaani kila nikimwangalia yule binti anaonekana yuko tayari, lakini yeye anamuogopa sana mjomba wake, anamhofia sana mjomba wake, na hapo ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo nimekuita kaka mkubwa, nilikuwa naomba sana unisaidie.
Sawa, mimi nitajitoa mwanga, nitazungumza na binti nijue hisia zake kwa kweli zikoje, lakini pia nitajitahidi kuzungumza na huyo nani kaka yake, mjomba wake.
Mjomba wake.
Mjomba wake. Ya, yule naye ni mkorofi mkorofi. Nitajaribu kuzungumza naye, alafu tutakutana, nitakupa mrejesho.
Yaani kaka mkubwa, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Pamoja sana.
Sawa.
Mimi nashukuru. Usiwe na wasiwasi bwana.
Sawa.
Siku zote unapohitaji kitu kizuri lazima kuwe kuna ugumu ugumu.
Si mrembo kikojozi, mrembo wa kijiji. Nimemkuta hapa nchota maji. Nimemchemba vizuri tu makavu yake.
Hey, yani mimi nahisi wewe umemchamba kidogo. Maana nilivyokuwa namchukia. Yaani namchukia hata kumuona sitaki hata kumuona. Na ningekuwa mchawi mimi, yule nahisi ningemtoa msikure.
Kwa kweli maana anajifanya anasumbua kijijini hapa. Eti wanadai kwamba anaita mstaarabu. Oh, mimi sitaki kugombana na mtu. Mimi nimetola barua, sitaki kumtaibu bwanangu katika chumbiwa.
Hey, bwana gani? Huyo kicheko. Kwa taarifa yako sasa nikupe ubuyu shoga yangu. Mjomba wake kakataa kujibu ile barua. Unajua kwa sababu gani? Anatoka na ule binti. Tangu mama yake afe, ambaye ndo kamrisi. Sijui chupi amnulie yeye. Pedi amnulie yeye, kiwembe hata chooni kwenda kuogeshwa pia alikuwa anamuogesha yeye. Hivi kuna uzima kweli hapo?
Akitoka nje mstaarabu Kanya mtu nakwambia na oh, si mimi.
kama mtu.
Kumbe angona mjomba wake.
Kapo hapo.
Dunia na mambo mengi.
Sio kidogo ndugu. Unayakosa.
Kazi ipo. Kwa semaje shoga yangu?
Haya tuondoke.
Ni kweli nimeletewa barua, lakini mjomba hataki kabisa.
Sasa kwa nini mjomba wako hataki?
Hata sielewi, mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Tangia marehemu mama alipokufa, yani ameniwekea misimamo ambayo hata sielewi.
Kwa sisi tunavyomwona mjomba wako tunamuona kama mtu wa dini sana kwenye hiki kijiji. Na ni mtu fulani hivi tunajua ana misimamo. Lakini inashangaza zaidi kuona kwamba katika jambo lako wewe la kupata mchumba na kuja kukuchumbia ni kama haliletei uzito. Wakati kiimani tumeambiwa vitu vitatu tunatakiwa tuvifanye kwa uharaka sana. Jambo la kwanza, mtu akifa azikwe kwa wakati. Pili, mtu akitaka kusilimu, yani kutoka kwenye dini moja kuelekea kwenye dini nyingine, huyu mtu yani muda usiende. Lakini tatu, mtu akitaka kuoa aoe kwa haraka, akitaka kuolewa aozeshwe kwa haraka. Sasa inanishangaza kwenye hili jambo la kwako wewe na mjomba wako linakuwa lina utata wakati ameshajitokeza kijana kuleta barua kwenu. Ndio hapo najiuliza shida hasa ni nini?
Nashindwa kumuelewa mjomba kabisa hata mimi. Kwa sababu ameniambia nisiwe na mwanaume yoyote na hata nikitaka kwenda kuoga atanipeleka.
Hii kweli?
Ndiyo. Ameniambia chochote nitakachokitaka mimi atanipa. Nikitaka kiwembe atanipa. Nikiingia kwenye siku zangu atanisaidia. Kwa hiyo kisa mama amekufa yeye anachukua nafasi kama mama.
Sawa, inawezekana wazo lake ni zuri japo napata mashaka kidogo kwa sababu wewe sio mtoto mdogo sana, ushakuwa mtu mzima. Sasa nikuulize swali. Unampenda huyo kijana aliyekuletea barua? Au unataka kuolewa tu bila ridhaa yako ya upendo wa dhati kwa sababu tu hapa kijijini tukuone kwamba umepata stara?
Hapana, kiukweli mimi nampenda sana. Ila mjomba tu ndo analipinga hilo.
Ungetamani nikusaidie nini kwenye hili?
Picha kumsaidia hapo, ende ukaongee na mjomba. Huenda atakuelewa kwa sababu wewe ni mkubwa mwenzake.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu niliwahi kukutana na mwenzi wako yule bwana harusi mtarajiwa, na akaniagiza kwamba nikipata nafasi nizungumze na mjomba wako, ila mimi nikashindwa kuzungumza na mjomba wako kwa haraka. Nikasema ngoja nionane na wewe kwanza nipate uthibitisho kama wewe unampenda au la, na kwa sababu umekiri kwa kuniambia pia unampenda, basi niseme hili jambo nitalishupalia ama nitalisimamia kwa nafasi yangu. Lakini na baada ya hapo nitawapa mrejesho, japo naamini yule mjomba wako ni mkorofi sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Sawa, asante, nashukuru.
Mwana Jagwa.
Kwa hiyo wewe ukaamua kutoka na binti, si ndio? Unaona mimi chizi au? Mimi sina akili.
Aisha, mpaka sasa nashindwa kukuelewa. Unadiriki kunipiga mimi kwa sababu gani? Yaani unajisikiaje mwanamke unanipiga mimi mwanaume? Hapa nchini kwetu Tanzania, kabila gani linalomruhusu mtoto wa kike kumpiga mwanaume ili wewe uwe wa pili baada ya huyo wa kwanza? Una ujasiri gani wa kunipiga mimi? Mimi si mwanaume wako, mimi si mpenzi wako, mimi si ndio kila kitu kwako. Unanipiga mimi?
Nakupiga kibao kwa sababu yule binti ambaye kafanya mama yake umeamua kutoka naye. Mtu kafiwa na mzazi wake, wewe una mbavu wako kama unakatoka naye. Wewe una akili wewe?
Yule amefiwa na mama yake. Amefiwa na mama yake. Badala tukae hapa tuanze kuzungumzia kuhusu msiba wake, unaanza kuwa na wivu. Umenifumania naye wapi? Umeshanikuta nimekaa naye wapi? Mpaka wewe unahofia kwamba mimi ndio mwanamke wangu yule. Kwa nini?
Usinifanye mimi chizi. Habari ninazo. Umesikia mambo yako tu unafanya kijiji mimi najua. Wewe mwanaume ni mshenzi, huna adabu, huna heshima wewe. Unakosa haya. Kwani mimi sijui? Sasa nikwambie. Lisemalo ulipo. Na kama hivyo basi ninakuja.
Aisha, umefanya kitu kibaya sana.
Kuinua mkono wako na kunipiga hapa hapa, hili shavu la mwanaume, hicho kitu ulichokifanya haki ya Mungu kitakukosti. Haiwezekani wewe uthubutu kunipiga mimi, na tunapoelekea, kama mimi nitaendelea kuuchekea ujinga wa wewe kukuruhusu unipige mimi, maana yake nimeshavunja urijali, nimeuvunja kabisa, na wenda tikao nimeukataa, na watoto wa mjini ama vijana wa mjini wanasema nime left group. Mimi sipo hivyo. Mimi nilijali, nimekamilika, nimetailiwa kwa kisu cha kukatia nyanya. Tena mangariba walikaa wakakusudia kabisa kwamba huyu tutoe kile kilichozidi. Nakwambia kitu Aisha, usirudie tena. Na usipoangalia siku nitakayoamua mimi hapa kuthubutu kukupiga wewe, nina imani kijiji chote hiki watanishangaa. Maana wataona kwamba mimi ni mwanaume mjinga na kupiga wewe mwanamke. Kumbe narejesha kile ambacho wewe umeshaanza kukifanya.
Kama wewe ni mwanaume rijali, basi kaa ukijua mimi ni mwanamke ambaye nimefundwa, nimefunika kwenye ukoo wetu, nimekamilika kila idara. Katika mapenzi sinaga mchezo. Hilo kaa ulijue. Na kaa ukijua kwenye hichi kijiji hakuna mende yoyote, mpuzi yoyote atakusogelea wewe. Mimi nataka kumiliki wewe popote pale utakapopita. Sawa, naomba tuelewane kwenye hilo. Na kama unisikii, eka macho yako vizuri unisikie. Wewe mjinga.
Mimi na maneno nimefundwa, maneno mengi. Aisha, narudia tena, niheshimu, ni mwanaume wako mimi. Usiponiheshimu mimi, hakuna mwanaume yoyote ambaye unaweza kumheshimu. Pumbavu nini? Na kwa taarifa yako, kipo nitakachokifanya. Yule unanipiga kwa ajili ya yule mwanamke? Eh. Haki ya Mungu.
Yaani na bado. Hiyo trailer.
Bado nini? Bado nini? Bado nini?
Bado. Nitakupiga zaidi ya hapa.
Kicheko mpenzi wangu, ulifanya vibaya sana kuleta barua bila kunishirikisha. Ila barua nimeisoma. Mjomba huku akiwa kanishikia panga, alikuwa na hasira. Yaani hataki kabisa swala la wewe mimi kunioa, hataki kabisa hata kusikia.
Sasa kwa nini mjomba wako hataki mimi nikuoe?
Hata mimi sijui Kicheko. Nashindwa kuelewa kabisa. Tangia mamangu afariki, mjomba ana misimamo ambayo hata mimi sielewi.
Lakini mbona nimefanya taratibu zote kama mwanaume? Nimemtuma mtu kaleta barua kwenu, alafu wai yeye akataa, eh? Kwa nini sasa anakataa mimi na wewe tusioane? Mimi unajua sipendi tunavyokaa huku mapolini huku. Mimi sipendi. Mimi nataka tukae sehemu ambayo kila mtu anajua. Sasa hivi mimi sipendi. Siliziki nalo. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. So siwezi kukubali kukupoteza. Nakupenda sana mwana.
Nimefurahi kusikia.
La buku laka paka laka supalabate kulibakate. Kijana wewe, kumbe ndio unaniharibia mjomba wangu. Sasa wale wako nikukamate, nikikamata na kata hicho kirugurudumu chako, utakuja kunitambua kwamba mimi ndio jagwa mgwiji wa kijiji hiki. Na wewe mjomba unaniaga, kumbe unaenda mtoni, kumbe unaenda kuja kufanya mambo ya kipuuzi. Mjomba wako nishakwambia sitaki nikuone na mwanaume yoyote katika kijiji hiki, lakini wewe unaleta ukurutu na kuleta ukenge. Sasa leo utaenda kunijua huko nyumbani, nitaenda kukata hicho kidude chako na kipika supu, na usiku ndo nakifanya mboga. Pumbavu mkubwa wewe, lake roboko sepa tekeleka boko manketeke.